Hayo siyaweke hapa madaftari madogo, yaweke hapa chini, alafu makubwa yanakaa hapo. Maliza kuyapanga hayo. Baada ya hapo ufutefute vumbi, si unaona kuna vumbi? Na ufute vumbi, usafishe nini? Sawa. Ukimaliza hiyo kazi niambie nikuelekeze kazi nyingine.
Bosi, nimemaliza.
Umemaliza kazi zote? Ah, basi sawa, hebu njoo kae hapa, kuna kazi nikuelekeze kidogo ya kufanya. Kaa. Okay. Unaona, kwa mfano unataka kuprinti, unaweka kwanza title. Ukishaweka title, then unatoa, ukishatoa inakuja kwenye Epson. Bonyeza mikono usizifanye kuwa migumu, zilainishe mikono, lainisha mikono.
Nakubwiye bikomagoma na n'ubu batakuviramo.
Bonyeza.
Ejo yashatse kunsubiza amafaranga ndanga. Rero
Si unaona sasa umeweza.
ko nari namubwiye ko uyu munsi kubyemera, ariko byanze bikunze wenda ntabwo
Naona ulivyoweza. Kwa ndio hivyo, inabidi ukaze, sawa, ili uweze hii kazi, sawa.
Sawa.
Alafu usizoee kuniita bosi, niite Magembe tu, sawa?
umuntu njagala yansigira.
Sawa.
Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Alafu mbona unaongea kinyonge? Unaumwa?
Hapana.
Unaumwa?
Hapana, siumi.
Kwa ndio hivyo basi, tutaendelea tena kesho kuelekezana, sawa?
Sawa.
Basi sawa. Endelea hapo sasa. Habari yako?
Salama, shikamoo bosi.
Nishakukataza kuniita bosi na mbona unielewi? Niite Magembe, sawa?
Sawa, samahani bosi.
Usiwaze bwana. Okay, sikia. Hebu pita huko nikuelekeze. Mbona hiyo feni hujaisafisha?
Samahani bosi, nimejaribu kupanda huko juu sikufika.
Basi sawa, jitahidi kesho utengeneze njia nyingine ili ufikepo, sawa? Unachukua hata kiti unapanda, unafutafuta na kitambaa, sawa?
Sawa bosi. Sawa bosi.
Sasa sikia, mimi leo nina dharura. Kuna mahali naenda na kuomba ukae ofisini. Uwe makini sana, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Lakini pia kuna walimu wanakuja kuprinti mitihani, nishawapa maelekezo kuwa watakukuta wewe. Kwa wape ushirikiano, sawa?
Sawa.
Wafanyie kazi kwa standard zaidi. Tunaelewana?
Sawa.
Kwa kama kutakuwa na shida yoyote ile, naomba nijuze kwenye simu, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Okay. Umeshakunywa chai? Umekunywa kweli?
Ndio, nimekunywa bosi.
Basi sawa, mimi naondoka. Ila panapokuwa na shida nijulishe, sawa?
Bye, sawa. Sawa.
Oa, sikia.
Brother.
Yule mshambu unamwona yule?
Bro.
Mwanetu, ile siku nilimpiga bita sitembee na shemeji yenu.
Da, ndo katembea na shemeji yetu.
Oa, ndo yeye mwanetu.
Kumbe babake, kumbe ndio mshikaji.
Eh babu.
Da.
Oa, tunafanyaje?
Sasa tunakusikiliza wewe mwanangu.
Sasa sikia. Oa, tuwaache. Ila nini? Tunajua tunaishi naye vipi huyo msela.
Haina noma.
Au mnasemaje?
Sheria, sheria.
Kama nilivyokuelezea kuwa nilikuwa nimeolewa, lakini ni ngumu sana kuingia kwenye mahusiano mengine kwa sababu siwezi nikajua kwamba mume wangu anakuja lini. Au eti kirahisi rahisi niingie kwenye mahusiano. Hiyo ni ngumu sana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Neema ambacho usichokijua. Hivi wewe bado unamwaza mume wako? Unaweza vipi kumwaza mwanaume ambaye aliondoka bila taarifa? Mbaya zaidi ukimpigia simu hapatikani. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakushangaa sana. Kwa nini usianze ukurasa mwingine wa maisha yako? Kwa sababu ukiendelea kumwaza mtu ambaye wewe hakuwazi, ni sana kupoteza tu muda. Kwa hiyo basi mimi nilihitaji unipe nafasi, kwa sababu nimetokea kukupenda. Mimi nimetokea kukuelewa Neema. Naomba unipe nafasi niwe na wewe, kwa sababu unavutia kwa kila mwanaume. Kwa hiyo mwanaume yote yule akikuona lazima akupende. Kwa hiyo naomba unipe nafasi ili niwe na wewe, mtoto mzuri.
Nilikuwa naomba unipe muda kidogo nijifikirie. Lakini bosi, kuna kitu hapa nilikuwa nafikiria. Mfano labda nimekubali kuanza maisha mengine, mume wangu akirudi itakuwaje?
Kuhusu hilo niachie mimi. Pindi atakaporudi tutayamaliza tu. Hakuna kitu ambacho kinashindikana katika hii dunia. Kila kitu kina mwisho na kinaisha. Kwa hiyo wewe naomba unipe nafasi tu niwe na wewe. Mimi kila kitu niachie, nitamaliza mimi mwenyewe. Sawa eh?
Sawa, lakini naogopa. Basi hamna shida. Ombi lako nimekukubalia.
Nashukuru sana kwa sababu ilikuwa ni hitaji langu la muda mrefu ili niwe na wewe. Naamini utafurahi kuwa na mimi. Pia naomba tupige cheers. Asante sana. Ni kuahidi tu hutaumia kuingia kwenye mahusiano na mimi. Utapendeza pindi atakaporudi mume wako mpaka aone wivu. Basi sawa, naomba tumalizie kinywaji tuondoke.
Kijana, bado hujawa serious kwenye swala la kutoa sadaka. Kijana, hiki sio kile nilichokuagiza.
Mtaalamu, unamaanisha nini? Kama ni sadaka nimeleta.
Wewe utaendelea kuona wenzao wanaendesha magari na kufanya biashara kubwa kubwa, kwa sababu masharti ya gungumuka ya mizimu gungumuka hutaki kuifuata. Kijana, pokea. Hii sio sadaka niliyoitaka mimi.
Mtaalamu, naomba unisaidie. Nahitaji utajiri, nahitaji pia na pesa mtaalamu. Nisaidie. Mimi sijadharau mizimu.
Mizimu haidanganyi. Na wewe naona mizimu yangu nataka kuidharau. Kijana, nikikuangalia una utajiri mkubwa mkubwa kabisa. Wewe ni miongoni mwa vijana ambao wana uwezo wa kumiliki pesa nyingi na wakaihangaisha dunia. Nashindwa kuelewa kijana, unakwama wapi?
Mtaalamu, kivipi?
Kijana, wewe ni tajiri mkubwa kabisa. Pale nyumbani kwako pale kuna mfanyakazi wako pale.
Ya, ninaye. Nafanya naye kazi ofisini.
Kijana, huyo binti ndio kila kitu kwenye maisha yako,
Mtaalamu, yule binti ninayefanya naye kazi.
kila kitu. Utajiri wako wewe uko pale pale, kila kitu.
Mbona hapo pagumu?
Watu walifanya sadaka ngumu kuliko hiyo ya kwako. Ya kwako rahisi kabisa.
Sawa mtaalamu, ngoja nikafikirie namna ya kufanya.
Usihurumie kiumbe usichokiumba. Fanya kama nilivyokuambia tu, kila kitu kitakaa sawa.
Your soul is mine forever.